Mtu akitoka kitini, kama ni assistant chief ama ni village elder ama mtu amekuwa katika wadhifa wowote ule, huyo mtu ni wa maana sana, kwa sababu hao ndio wanasaidia wale wako kwa viti saa hiyo, hao ndio wanampatia mawaidha, na ndio tunauliza hata rais wetu mstaafu aendelee kuwa kiongozi wa kushauri taifa, kwa sababu yeye ndiye tuko naye peke yake. We don't have another retired president. Hatutaki rais wa nne wa taifa la Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, aingizwe siasa ya kuchochea na kugawanya nchi. Yeye ni kiongozi amestaafu, akae hapo mtu ya kutushauri na kusaidia taifa, kwa sababu yeye ndiye the only retired president we have. We cannot afford him to be used by characters who want to advance their partisan things hapo, alafu wamuingize kwa matope. Ni kweli, si kweli? Mnakubaliana na mimi? Yeah. When you retire from work, hiyo ni heshima kubwa sana. Ni kama kuwa mzee. When you should watch over your family, your children, your grandchildren, advise people, kwa sababu wewe umeona kila kitu.